Okay, mambo vipi? Mambo ni aje, mpenzi mtazamaji wa Kevo Media? Mimi ni Tagi Kevo TZ, Mr Content is a super presenter, au sio bana? Bianze kama nipo na mwanangu ambaye anamuita ni Gamani D6, au sio bana? Mimi ni Drama TV presenter, au sio? Wanasemaga Drama TV presenter. Kabisa unaweza kuona bana logo ya mtai hapa. Napokuwa na channel yangu na YouTube yangu channel, TikTok channel, Instagram channel pamoja na FB channel, account zangu hizo ambazo nazifanyia kazi ni kwa ajili ya kuposti matukio yetu ambayo tunayapitia hapo katika Nyarugusu na kuweza kujuzana kipi ambacho kinatokea katika industry ya muziki hapa kwetu Kambi Nyarugusu, katika industry ya movie, katika industry pia ya brand ya watu waigizaji, comedian na wengineo, sio bana? Acha nikusanue kitu, ni kwamba mwana ambaye anamuita Nyago Man ambaye aliweza kupata dili la kwenda kuperform kwenye issue nzima ama kwenye uzinduzi wa Baba Levo huko Dar es Salaam, ambaye iliweza kufeli kufuatana pia na msiba wa dada yetu ambaye aliweza kutuacha ambaye anamuita Oana. Sio bana, ni moja kati ya kitu ambacho kileta gumzo sana kwa mashabiki na kuweza kumsema kwamba aliweza kupuuzia ama aliweza kuona huenda ni kitu ambacho ni cha kawaida, huenda kukichukulia kwa uzito sana, lakini ukweli ni kwamba mwana alikuwa na shauku kubwa sana ya kwenda na alikuwa na hamu sana kubwa kwenda kuperform huko, lakini kwamba kitu ambacho kilichotokea kilimbidi, naona kuna zile tatizo ambazo ni emergency case ambazo zikazuilika, naona ni lazima aweze kujumuika pamoja na familia na aweze kuwajibika kwa bana, kitu ambacho kiliweza kufanyika na mashabiki na waliweza kusema sana, lakini kule bana paliweza kufanyika exclusive interview na sister fulani ambaye alikuwa ni kama shabiki kwa Kinyago Man. Bembe Boy ni mmoja kati ya wasanii ambao wameweza kutambulisha Bembe to the world kwa Dar es Salaam pamoja na pengine kwa ambako inawezekana ni USA, Canada, Sweden pamoja na Congo pia DRC. Ni mwana ambaye ameweza kututambulisha sisi Wabembe na ameweza kutambulisha kabila la Kibembe kwamba wanafanya mziki kazi nzuri pamoja na industry ambayo inazidi kusogeza Bembe to the world kwenyewe, au sio bana? Leo acha nikusanue kitu, ni kwamba bana, kambi ya Nyarugusu imekuwa ni yenye wasanii wachache sana wenye kupambana na wenye kujituma. Ni kwamba Nyago Man ni mmoja kati ya wasanii ambao wanatupushi, wanajituma, wanapambana. Ninaposema Nyago Man siwezi kumwacha DK, siwezi nikamwacha Kizo Boy Obio. Ni mmoja kati ya wasanii ambao mpaka sasa hivi bado anaendelea kupambana ile kombe ambalo nikukumbushe kwamba miaka ya nyuma wakina Brother P Boy, Polite, ina maana New Light Band Crew ambayo ilianza na mziki toka kitambo, walikuja kugombolewa na madogo wa siku hizi ambao ni Nyago Man pamoja na wakina Rich Kelo pamoja na wakina Follow Bugatti. Lakini Dick Real ni moja kati ya wasanii ambao pia swala lingine ni kwamba lilileta gumzo ni kuhusiana na tuzo ambayo aliweza kuipata. Ni kwamba tuzo ambayo aliweza kuipata bana haikumfaa, na hii hapa ni kauli kutoka kwa mwanetu mara mwita Nyago Man, siku ambayo ilikuwa ni usiku wa tuzo ambao Drama TV pia ilikuwa na tukio lake ambalo kama ya uzinduzi pia kutambulisha exclusive content ambayo ilikuwa ni ya Mr. Right. Mwana aliweza kusema kwamba Brother Dick Real sio best artist for all time, hapana, bali ni mtu ambaye kipindi wenyewe wanaanza kufanya kazi walimkuta kwenye game ajawa na miaka 2, ila ambao walianza kupambana mziki ni wakina P-Boy, Uplight pamoja na wakina Kenny Dulo toka before sana, lakini mwana aliweza kulalamika, lakini tuzo ilikuwa imeshaenda kwa mwenyewe, sio bwana? Tunarudi pale pale, ni kwamba mwana amesema kwamba mwezi wa 11, mwezi wa 12 atakwenda Uvira kwenda kuperform, au sio bwana? Ina maana atakwenda Kongo. Kwa hizo Wakongomani ambao mnanitazama sasa hivi, mjiandae kwenda kumpokea Bembe Boy mwanetu sana, ambaye anaweza kutambulisha Bembe to the world, anaenda kuitambulisha dunia nzima, anakuja kuna mwezi kumpokea. Shout out kwake Nyago Man. Na taarifa nyingine kwamba Drama TV kwa sasa hivi ni moja kati ya media ambazo zinapambana sana kujituma. Imebandikwa kwenye Record Award, sorry, Trending Award Nyarugusu. Because kama bado kipengele kipo, fanya kutuclick ili uweze kupata all favorite updates, fanya kusubscribe Kevo Media na kuweza kubonyeza alama ya kengele ambayo ni notification logo ili kuweza kupata all favorite kwenye channel yako pendwa ya Kevo Media. Bianze kamera ni mwanangu ambaye namuita ni Gamani D6, mimi nitage Kevo TZ ni Mr Content.